Queen, hivi ni kweli imeanza?
Bwana, good to go. Mimi naitwa Motown Sanya, hii ni Wasafi TV, Africa is watching au vipi bwana? Time yako hii hapa ya kuenjoy na kuenjoy na kuenjoy tena kwenye Hivi ni Kweli, pindi la kijanja. Leo bwana tumemdaka mwanetu na tulimwambia kwamba utajua ujui na itakuwaje. Mambo ni mengi au vipi bwana? Leo tuko na B Levo, fundi majumba, Baba Levo ataingia kwenye mikono ya Motown Sanya, nembo ya mtaa au itakuwaje? So let's go tukaone kile ambacho kinaenda kutokea na kukumbusha kwamba Abdi Shoes miguu mikali OG unavipata viatu vikali kutoka pale mjini Kariakoo. Make sure unasogea pale unaenda kupata viatu vikali, lakini nguo kali unazipata kutoka kwa Oscar Fashion. Unyama ni mwingi, twenzetu kwa B Levo, tunaenda nyumbani kwake, itakuwaje?
Kiuhalisia kabisa, moja kati ya vitu ambavyo
Lapi yako si inacheza cheza.
jamani, yani nyewe Chobi hujasomea chochote. Yeye anasema sawa, baadaye anakuja kuleta mabadiliko.
Masuala mzee.
Kama unatingishika ina maana unakuwa kama
Unatikisika. Kwa hiyo nataka nikaongea nimeganda kama mwalimu wa shule. Kienda Chobi, kama sauti haifanyi kazi sema.
Si mic tunatumia moja hii.
Hata hiyo haifanyi kazi bana. Bana mo. Wewe Chobi wewe ni nikwambia mimi najua Chobi nakujua. Ishashindikana nani? Wewe ndio unafanya vitu unavyovifanya ni mifumo ambayo unaifanya. Mnamdhalilisha Diamond wewe Chobi. Mnakuja tunafanya kipindi, tunafanya nini, mara la peli, mara nini, mara nini. Ni wewe. Vitu hujasomea mpumbavu.
Umefika wapi wewe?
Niko njiani na kukaribia hapo.
Ah, poa. Ah. Ngoja tupaike akisha set kila kitu si hapa.
Message yeye.
Ah, chapu ndugu yangu nitaenda kwa
Kafika wapi?
Umefika wapi?
Umefika wapi? Hebu ongea na Baba Levo, hebu ongea na.
Sanya umefika wapi? Natakiwa kwenda ofisini mimi.
Tunaenda wote na nakaribia hapo.
Umefika wapi?
Mitata sijui sasa hivi.
Kinondoni umefika? Bado.
Kinondoni, Kinondoni? Bado.
Haya. Wewe ukifika Airtel tupigie.
Haya.
Unajua. Ah, bado tunaelewa kabisa. Nataka niingie zangu chumbani. Naenda kupelekesha nipige intro, mpelekeshe nusu nusu kala.
B Levo, B Levo, fundi majumba.
Lapeli kwa
Alafu nipe basi hata mimi nguo moja nivae na. Hebu una roho mbaya umetu.
Hauna nguo za ambazo zinakuenea.
Mimi navaa nguo yako yoyote.
Ah, mimi navaa
Baba Levo, mpe sanya.
sasa 40 hapa.
Nini namba? Sasa mimi nakukubali wewe.
Asante.
Bwana, mambo vipi? Kama kawa, nipo kwa B Levo fundi majumba na nimekuja hapa kupiga naye story kidogo tu. Unajua vitu ni vingi sana ambavyo amevifanya vikubwa.
Sorry, sauti hii ya lapeli hainasi ya kwako.
Yao yao.
Juma, chukua mic chap kwenye gari.
Sasa chukua toka muda ule.
Chap.
Nakwambia wewe Chobo unajua. Kweli.
Oya, tunaanza, stand by.
Jamani, nimemaliza mic kwa.
Mike. Mike ujue.
Bosi umesema nani ya Baba Levo ba?
Jamani, nimesema nini leo?
Sasa hiyo bila mic inaendaje?
Hii inafanya kazi bila mic.
Yenye logo.
Chukua mic njoo tumalize, mtu alikuwa na
Wewe umesema nani ile sijui nani.
Au umetuma mic baba.
Mike, jamani.
Levo, nimesema jina nini?
Ona ina logo hivi ya Wasafi, ya Wasafi.
Mike mimi sijui, mike mimi sijui.
Watu basi.
Lete basi sasa tunazo.
Kalete mic tuondoke basi tumalize.
Sasa ndugu yako chuma mic wewe.
Juma, si unashuka na lift hapo chapo.
Hawa wanachanganya tu hao bwana, anasumbua. Wakati tumesema nani
Anakuchana.
Nasikia ipo kwenye nani?
vile.
Nyuma kule kwenye buti.
So ashaona ni mdogo wake na Diamond. Harmonize.
Hivi tukio gani ambalo ushai kutokea kubwa ambao hujawahi kuzungumza sehemu yoyote?
La nini? Ah. Nishazungumza matukio yote, unajua. Naweza nikaa na tukio.
Yote ushayazungumza.
Nakaaje na tukio na kati tukio hilo ni trend.
Lakini wewe ni kila, yani wewe upita pita zako, lakini unahakikisha hujawahi kulala nje ya nyumbani.
Eh. Kwani ulale nje ya nyumbani?
Hivi ulivyoenda nani huko, mimi nataka kujua kule nanili 2K.
Wapi? Eh, Tuki.
Uturuki hiyo, si ndio?
Eh.
Dolin, meneja.
Watu wengi wanapakimbilia kule, kwa nini?
Ndio tunatoka hapa tunamalizia tu kwa Baba Levo ndio tunamalizia,
Si nchi kubwa.
Eh?
tunakuja sasa hivi hapa. Ndio tunamalizia hapa. Kama dakika
Ile nchi kubwa.
hatuchelewi sasa hivi ndio Baba Levo ndo anatusumbua, anamaliza nguo hapa tunaondoka.
Lakini watu wanavyo define ni vibaya. Leo pagumu. Kiukweli tulichokuwa tunakitegemea kwa yani kila muda anaingia chumbani. Tukitaka tumuingize kwenye engo yetu atulie. Atulie chumbani. Engo yetu atulie chumbani.
Balevo.
Ani hajapandisha tu.
Hebu mpigie hapo juu.
Dawa amekunywa mchana. Eh? Njoo. Njoo mwanangu, njoo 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 njoo. Wewe ukiamkaga lazima ulie kwani? Eh? Ukiamka lazima ulie.
Nani Chuma, mpigie Chuma.
Mama. Mambo.
Oya, sasa mpigie Chuma.
Poa. Poa.
Simfuate chini pale Chobi, unapoteza muda ndugu yangu. Wewe unashindwa kumfuata? Wewe unamjua kabisa ule akili zake ule. Kama umemtuma Mike anaweza amerudi na vitu vya ajabu hapo.
Juma kaipiga tu haijui.
Arudi tena.
Middle name Pop, middle name Pop, nikipita pale washa mataa, mana mimi ni star, mina shoot my gratata, gratata.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Middle name Pop, middle name Pop, nikipita pale washa mataa, mana mimi ni star, mina shoot my gratata, gratata.
Bwana, niko na B Levo fundi majumba, nipo nyumbani kwake hapa Nembo wa mtaa Motown Sanya.
Ngoja mic isogeze kidogo.
Yes sir. So tupo hapa na niko hapa napiga naye story mbili tatu tu ambazo tutazungumza naye vitu vingi kidogo. Kwenye haya maisha kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye safari zako zote ambazo umeenda kwenye nchi tofauti tofauti, au sio bwana?
Yeah.
Tukio gani ambalo ulilifanya katika hizo safari afu ukajishtukizia ukaona kumbe hapa nimebugi?
Kwanza niseme tu wazi, unapokuwa umesafiri kwenye
Ngoja kidogo. Hiyo t-shirt una nyingine unaweza ukabadilisha?
kwa nini?
No.
Weusi.
Au ila ngoja mpige. Hebu ongea.
Tuendelee Balevo. Kwenye safari zako?
Tuanze, tuendelee.
Stand by.
Kwenye safari ambazo umetembea nchi nyingi sana. Tumeona umekuwa unatuonyesha pia vitu ambavyo vipo, vitu ambavyo kwenye nchi hii vinafanyika. Umeona bwana, tumekuwa tunajifunza pia kupitia wewe. Umeona bwana.
Yeah.
Mimi nataka kujua kwenye nchi ambazo umeenda kitu gani ambacho ulikifanya ukajishtukizia ukaona de, kumbe hapa nimebugi hapa.
Kiuhalisia kabisa, moja kati ya vitu ambavyo
Sema sauti kana inaingiana nini?
Feni,
Sasa uzime hiyo. Zima basi.
zima feni pale. Switch ya chini.
Unaisi?
Unaisi kwa sababu.
Haisia haina shida. Hapo vipi? Unatusikia vizuri?
Hapa na hapa sawa.
Sawa.
Mkali.
Yes. Tuanzie hapo hapo, jibu swali bwana. Nimesema kwenye nchi ambazo umeenda vitu gani ambavyo ulivifanya ukajishtukizia kuna kumbe ni uongo hapa, kumbe nimebugi hapa.
Moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia kwa sisi vijana, ukienda kwenye nchi hasa hizi ambazo zina wazungu na nini na nini, cha kwanza nini naongea bila kupindisha maneno, cha kwanza lazima utawaza mambo ya mizagamuo, kupata mtoto mkali wa kizungu kwa ajili ya kuendelea naye katika michongo hiyo ya maravidavi.
Ya kuishi naye.
Na pili yako si inacheza cheza.
Sio mtu wa sauti na mama ndio. Kwa wao
Seti vizuri.
Jamani, yani nyewe hujasomea chochote kweli.
Hajasoma huyo? Wewe unapata kazi Wasafi bila kusomea kweli?
Nasomea nini? Yao yao.
Mwangalie.
Kama afu ndo maana tunapendaga kung'ang'ania vitu ambavyo hamvinanilii, hamvijui.
Mic yako. Watu wa likizo kwa watu wenu.
Tuanze au
Tuanze upya.
tuanze upya?
Action.
Yo yo bana, niko na B Levo fundi majumba au vipi bwana? Mwanangu sana, usio bwana, japokuwa tunanagi yani tukawa karibu sana, lakini leo nipo naye karibu hapa na tunapiga naye story mingi kabisa. Baba Levo, umekuwa unatembea nchi nyingi sana, na moja kati ya kitu ambacho tunajifunza ni wewe ukiwa kwenye nchi za watu, afu vile ambavyo unatuelezea, kwanza unafanya kitu poa sana, unajua eh?
Yeah.
Tunajua Kiingereza ndiyo sivyo kama kilivyo, lakini baba tunakuelewa.
Mimi nachokijua kwamba hata nchi nilizoenda nyingi, asilimia kubwa huwa hawaongei Kiingereza,
Wanaongea lugha yao pia.
wanaongea lugha yao. Nimeenda Istanbul, nimekutana na Waturuki pale wanaongea Kituruki, Kiingereza yani sio hivyo kabisa.
Hawana time nacho.
Na basi awe ananiwekea mic tuongee.
Unataka mic tu. Unasikia Chobi?
Sauti si unajua inaenda kuingia kwenye TV.
Sauti vile hataki sauti ya mic.
Ile kumpampa hivi mic ile inakuwa kama interview ya kawaida.
Unajua inakata sana mtu akiwa ameanza kitu afu unakuwa basi, hebu rekebisha sauti, tukianza tumeanza ndugu yangu. Masuala mtu
Yeye anasema sawa, baadaye anakuja kuleta mambo.
Kama unatingishika ina maana unakuwa kama
Natikisika. Kwa hiyo sasa nikaongea nimeganda kama mwalimu wa shule.
unatukata Chobi, hebu hakikisha kila kitu ndo tuanze. Mimi ninavyoanza nauliza tena swali hilo hilo, narudia tena tena hivyo hivyo tena.
Vipi hapo? Hapo. Hapo. Hapo.
Inakata mwanangu. Yaani kuna unajua sisi ambao tunashika mic yenyewe mwezi
Wewe ongea tena kidogo.
Halo?
Haya sema hello, sema tu hapo na mwingine.
Yes, kwa sababu hivi na hivi na hivi na hivi ni
Hapo
Mimi nimewaleta tu, lakini lawama na mimi.
hapo sawa.
Wewe cheza ngugi wewe.
Ongea wewe.
Halo?
Anasema hello, ongea kama sema hello.
Mambo vipi?
Twende.
Freshi?
Fresh hapo.
Halo?
Sasa washa basi tujue.
ipo ni hapa.
Halo?
Poa poa.
Nataka nikwambie kitu kimoja Motown. Watanzania na watoto wanaoangalia Wasafi TV wanatakiwa wajue hili kwamba nchi nyingi ukienda, asilimia kubwa wanaongea lugha yao kule.
Yeah.
Kwa mfano, yes, ukienda Qatar utakutana na watu wanaongea Kiarabu.
Lugha ya taifa. Yeah.
Lakini utakutana na watu kutoka nchi zingine ambao wanaongea lugha ambayo ni ya Kiingereza na vitu kama hivyo, wageni.
Yeah.
Lakini ukienda Chobi, kama sauti haifanyi kazi sema.
Kuwa serious kidogo.
Sasa unaona acha tunaongea tu kama tumie mic shift basi tumalize.
Unaleta muda bwana Chobi, afu zote watu wazima hapo.
sawa.
Wewe mwajiriwa vipi Wasafi?
Hapa ni shai.
Wewe mwajiriwaje Wasafi? Kwani?
Sasa njoo.
Sasa mimi mtu wa sound bwana, tende.
Kuna vitu vinakata sana. Unajua hizi kazi zinakuwa na moods. Unajua sisi tunapotangaza tunakuwa na moods.
Tumia nani?
Kwa hiyo unapokuwa unatucancel cancel kila muda inakuwa inakata.
Hapo nasikia kidogo.
Hapo unasikia?
Sio, umeelewa vizuri?
Hapo namsikia sana sasa.
Tumia mic.
Wewe nisikilize kwanza, sio kila muda tumia mic afu tunaanza afu unarudisha nyuma. Sio, umeelewa?
Ndio maana watu tumie mic.
Ndio maana nasema pia hizi kazi tunazifanya tukiwa na moods. So unaponikata mimi unanitoa kwenye mchezo kabisa. Was good. Niko na B Levo au sio? Umesema nchi ambazo unaenda watu wengi wanaongea lugha yao. Unafikiri ni kwa nini watu wengi huwa wanatucheka kama sisi tukiwa tunaongea Kiingereza alafu tunakosea?
Nataka nikwambie kitu kimoja Sanya. Moja kati ya vitu ambavyo Watanzania tunatakiwa tujifunze ni kwamba watu wengi sana kwenye nchi zao wanaongea lugha yao.
Yeah.
Nimeenda Qatar, nimeona wanaongea Kiarabu, wanaongea lugha zao. Hamna kitu.
Si mic tunatumia moja hii.
Hata hiyo haifanyi kazi bana. Bana mo. Tena tukashutia ofisini.
Ofisini chakula pale inatakiwa kila mtu afuate nyumbani. Hiki kitu
Hebu Salomo chuma, seti mara moja hivi.
Mimi sija kwa kazi hii bwana.
seti chumba.
Hebu seti basi, acha mambo ya kiraki basi.
Sasa wanajua. Seti watu wakoe muda mtu anawahi ofisini.
Na mimi sio kama
Hebu usitoe kwanza, usitoe. Mai tatu.
Hapa ilikuwa imejaa namba, sababu si inaruhusu moja, kwa hapa mnaongelea wawili, kwa inaruhusu mbili sasa hivi.
Kumbe aliweka namba tofauti naye. Hebu ongea kwanza, hebu ongea sasa. Sasa ongea kwenye mic.
Hello, hello. Tulikuwa tunaongea bwana, sisi tukiongea Kiingereza of course hatujui sana ila tunajitahidi, lakini kama ukiwa unajitahidi mtu anakuwa anakucheka. Hiyo inakata sana muda mwingine.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza mimi katika nchi za wenzetu, asilimia kubwa wao wanaongea lugha yao.
Hawana time na lugha ya mtu mwingine kwanza.
Wanayo time lakini mara nyingi yani wameconcentrate kwenye.
Kwa asilimia kubwa.
Kwa mfano nimeenda Uturuki. Kwanza Uturuki asilimia kubwa madereva taxi au madereva wa usafiri wa umma wengi ni wazee.
Yeah.
Asilimia kubwa yani karibia asilimia 80 ni wazee. Na wengine hawajui Kiingereza kabisa.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Hawajui. Wewe ukifika mle yeye anakimbilia kwenye map, kwa sababu wenzetu magari yao wanaendesha kwa kutumia map. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo utasema atakupa simu yake ili atakwambia andika jina la hoteli unayoenda, itakuja.
Unapoenda.
Ikishakuja pale anabonyeza, anawasha gari, anaondoka. Hela zinajisoma kwenye gari.
Eh bwana.
Sio ndio maana hampatani naye bei. Kwa sababu hela safari ikianza tu hela inaanza kusoma pale pale. Inapanda kutokana na kilomita. Ukifika kilomita ngapi, akistopisha gari, anastopisha pale, inakusomea pale kama alipa labda kiasi fulani cha hela za kule kwao. Umeelewa vizuri? Kwa kama ni wewe una convert unalipa. Kwa hakuna maneno mengi. Hivyo iko hivyo hivyo Uturuki, iko hivyo hivyo Dubai. Ukienda Dubai, safari ikianza tu tayari hela inaanza kusoma pale kwenye, na iko hapo kwenye dashboard, sio eti kama inajificha, iko hapo. Kwa hiyo hata kama wewe huna kiasi cha fedha ambacho cha kutosha, ikishafika kiasi ambacho unacho mfukoni, unamwambia simamisha gari.
Inaonekana pale. Au sio?
Unamlipa, huko kulikobakia utatembea kwa mguu kufika. Kwa hiyo iko hivyo, lakini lugha wanatumia lugha zao sana. Lakini kingine, nchi za wenzetu hawajabana sana. Kuna baadhi ya vitu wameviachia uhuru sana, hasa kuhusiana na mambo ya fedha fedha. Kwa mfano, ukienda Dubai, hata uende na begi 9 za nguo, utaingia nazo zote begi zako.
Okay.
Umeelewa vizuri? Lakini zile nguo ukitaka kuziuza itakulazimu utoe risiti. Wao wamewekeza nguvu kubwa kwenye risiti zaidi kuliko kwenye kuzuia vitu visiingie.
Risiti yako ndio inakupitisha.
Yes, ni tofauti na hapa kwetu. Hapa kwetu unaweza kaa na nguo umenunua labda Uturuki, ukiingia nazo hapa itabidi uzilipie ushuru. Ukishalipa ushuru ukakaa nazo nyumbani, ukikaa nazo nyumbani labda kama kuna zingine hujazivaa, labda ukapata safari labda ya kwenda Dubai, ukikupita utapita nazo kwenda nazo Dubai free. Ukirudi nazo tena zitasoma tena kwenye mashine kama ni mpya.
Okay.
Sio kama unanielewa vizuri.
Nakupata.
So kuna mkanganyiko kidogo. Nimeenda Uturuki kuchange hela, hizi build change. Maana wanasema money changes, vitu kama hivyo. Kuchange hela, una change hela bila swali lolote.
Okay.
Yaani ukifika tu pale unachukua dola, kama ni dola 200 zako 300, unampa anakupa hela za kwao, unaondoka. Hakuna kuulizwa passport, kitambulisho gani, hakuna. Kingine ambacho nimekiona kwa wenzetu, wamewekeza nguvu kubwa sana kwenye usafi. Usafi wa maeneo yao. Yaani eneo linakuwa ni safi kana kwamba wewe mwenyewe unajistukia kwamba hii Big G nitupe wapi. Na wakati uko barabarani ujue.
Yeah.
Sijui kama unanielewa vizuri. Lakini pili, wameweka sheria kali za baadhi ya matukio. Kwa mfano, ukienda Dubai unaweza ukatembea hata mwezi mzima usikutane na trafiki barabarani.
Eh bwana.
Lakini trafiki wamechokifanya wametengeneza.
Sasa kadi sio imezingua.
Kadi imejaa.
Yeah.
Chukua ile nyingine kwenye gari.
Asifoma nani?
Kwa hiyo Chobi wewe, mimi nikwambia, mimi najua Chobi nakujua. Mimi naenda kwenye kipindi sasa nifanyaje?
Huwa na wahi.
Sasa sio na wise, ndio hiyo imeshashindikana.
Usitoe kwanza, ngoja pale ngoja tumalizie.
Ishashindikana nani?
Pale kwa tumalizie basi.
Haiwezekani babu, nichelewe kwenye kipindi.
Sababu tunafanya kazi kwa ofisi moja lakini Baba Levo.
Eh bwana.
Shughuli imeingia maji, mtumbwi wa kibwengo.
Natakiwa kufika kazini saa 10, sasa hivi saa 9 dakika 40.
Sasa saa ngapi?
Bado dakika 20 tunafikaje?
Kuna kipindi saa 11 kule.
Natakiwa kufika saa 10 kuna kikao. Twendeni twende, tunakuja hapa.
Tumalizia.
Kesho nitawaandalieni chakula na nini, mtakuja hapa mtafanya vizuri.
Kesho nasafiri.
Njooni. Nani?
Si kesho nasafiri.
Sasa hiyo ni mimi kweli.
Kesho upo? Kesho upo?
Kesho nipo.
Kweli Baba Levo, sio tunaondoka hapa.
Kesho nipo.
Umesikia baba wewe?
Asema sasa hii mambo gani kwa huyu kijana?
Sasa ile kadi ujue yenyewe kubwa walitawanyika wana refresh.
Wewe ndio unafanya vitu unavyovifanya ni mifumo ambayo unaifanya. Mnamdhalilisha Diamond wewe. Mnakuja tunafanya kipindi, tunafanya nini, mara la peli, mara nini, mara nini. Ni wewe. Vitu hujasomea mpumbavu. Tuondokeni bana, twende twende kwa twende kwa pamoja.
Tunaondoka pamoja? Sasa naomba basi ile nguo basi na wewe.
Nguo gani?
Nipe hata moja na wewe bana.
Hamna. Wewe Sanya Sanya nguo akishachagua level ni kazi tena kuibadilishia matumizi.
Moja.
Sanya.
Sawa sasa.
Baba msanii basi piga hata mara moja, piga hata dakika.
Sikiliza.
Tuondokeni babu, tushachelewa kazini.
Hata dakika.
Ndugu yangu nisikize kwanza, nisikize nikwambie.
Bosi wetu wote ni mmoja. Bosi wetu wote ni mmoja.
Nisikize.
Hapa tunaona kama kuna space hata dakika
Chuma, nisikize kwanza.
Hata dakika ngapi?
hata space hata dakika moja.
Amefuta space ya dakika moja.
Babu nisikie nikwambie, umesikia? Chuma.
Chuma.
Mimi nimemwambia Chobi, njoo hapa saa 7.
Kesho.
Pale.
Unakumbuka?
Au piga naye hapo juu.
Unajua kwa sababu gani nilikwambia saa 7?
Hapa hapa.
Piga naye hapo juu.
Sawa.
Nilikwambia saa 7 kwa sababu
Muulize maswali. Muulize maswali hapo.
Sasa muulize hapo hapo.
ya timing yangu. Njoni hapa mfanye show kwa kutulia. Nyie kesho mnasafiri saa ngapi?
Nasafiri, kesho nasafiri saa 4 asubuhi.
Tuje saa ngapi?
Sasa si asubuhi saa 1.
Saa 1.
Wewe hujaamka wewe. Wewe kujua.
Saa 1 si niko hapa.
Hujaamka.
Sasa kwangu si nitakuwa nipo kwangu. Si ni rahisi tu kukaa hapa tunapiga.
Wewe.
Sema kweli.
Nyie njoni saa 1 tuue kesho.
Ngoja tumalizie. Chobi mambo yako kama
Malizie wapi babu?
Asi Baba Levo tungeua ingekuwa unyama kweli.
Tutaua. Tunataka tufanye kipindi kwa kurelax. Ndio nimwambia njoo saa 7. Unakuja saa 7 hapa mnafanya kipindi.
Mbona imefunguka?
Kwa kipindi kikali Chobi kama ungekuwa uko serious.
Kesho njoo tunaua kwa kutulia na kila kitu.
Hapo tusipande sasa hivi twende tukamalizie.
Wapi?
Hawajui wanachokifanya.
Chobi hajui. Chobi unajua mmempa hii kazi, sio kazi yake. Uongo Chobi?
Kweli.
Kweli Baba Levo tusaidie dakika. Unajua kurudi bila show alafu inaonekana kama tumetumia mafuta ya ofisi bure na kwa mierusho.
Ndio sauti sana nini?
Wewe tuhifadhi vijana wako, tulinde. Maana sasa ikijulikana kwamba tulitoka afu hatujashuti chochote, ni matumizi mabaya ya mafuta ya ofisi na gari.
Hata dakika kama
Itaonekana kama sisi tulienda kufanya mambo yetu.
sema ukiandikia hivyo unachoma wenzio. Kama pia mtu amependa
Sasa kuna mtu amependa na wewe unavoleta, wewe unakuwa unafiki sasa na wewe.
pia hivyo unaongea.
Hamna nini sasa? Ripoti yako ripoti gani bwana wewe?
Pale piga hata dakika, tupe hata dakika 10 tupate kumaliza.
Kwani si ndio maana tunaongea na baba? Kwani tunaongea na wewe, tunaongea na Baba Levo au unataka tu kuongea uonekane unajua sana kuongea? Wewe sisi tunamwomba Baba Levo, wewe unaingia ni wewe si utulie mpaka mwisho, akikataa ndo tujue tunafanyaje.
Balevo amekubali, hajakataa.
Akishakataa labda ndo tuseme tukae na wewe tuongee tukupange.
Mpange Juma. Bwana unataka kumuonea Juma.
Ah, sasa hawezi, yaani tuko timu moja afu anaanza kuleta maswala tunaandikia. Kwani sisi
Kama Chobi sio kama vitu hivyo vya sauti ajui, anajua sana, sema tu leo imetokea kama
hatujapenda kufanya hivi.
Chobi si mambo hayo unajulia jua umesomea kidogo.
Amesomea wapi?
Sema tusaidie tu ndugu yangu.
Jaribu tumpigie basi, tumuombe.
Yaani hapa sio unanisaidia mimi, unamsaidia Uchobi kwa sababu mimi hapa nikipeleka na nini
Chobi atalaumiwa.
Chobi anatakiwa afukuzwe kazi.
nasema tu
Ataenda kufanya kazi gani?
Hata akibeba mizigo huko kwa nini? Kwa traveler.
bwana hapa hapa Juma tuwe naye hapa hapa nje hapa shoti fulani hii tuwe chapo. Ah, nimetoka naye mbali unajua eh? Na tunakuja kumalizia hapa. Sasa ulikuwa unasema kwamba hivi ni kweli hamna siku ambayo tunaweza tukakupiga tukio au sio bwana?
Yeah. Hamwezi.
Hatuwezi. Na unakiri kabisa hivyo.
Tukio gani mmenipiga? Tukio gani mmenipiga?
Sasa mimi nataka nikwambieje Baba Levo? Muone ule muda wote ambao tuko kwako pale tunakwambia mic inazingua, kadi nini, ile yote ni show hivi ni kweli ambayo tulikuwa tunashoot.
Basi mmetisha sana. Umekana nisikuwa naona kabisa jamaa mbona kichwa chao ni kibovu.
Yaani ile yote ile, kila kitu kiko poa ila vile unavokasirika unaondoka ndo show yetu ile sasa.
Basi mmetisha ndugu yangu. Hivi ni kweli? Hivi kweli ni kweli? Nakubali.
Unasemaje sasa?
Mmetisha sana ndugu yangu. Ongeza ubunifu, ongeza ubunifu. Hapo wewe Chobi ndio kwa unajijaza mimi. Mbwa wewe. Ubavu mkubwa. Na sitaki kusikia tena basi.
Sasa basi sasa tufanyeje?
Sitaki. Sitaki.
Sasa sikilize basi kwanza.
Sitaki.
Tunapigaje sasa ile tukio wasijue sasa. Mimi Kutakia kila la heri uko kwenye kipindi, mambo ni mazuri.
Mambo ni mazito sana. Mambo ni mazito.
Kukubali sana.
Poa baba.
Haya baba. Bwana unyama ni mwingi, tumefika hadi ofisini kuanzia nyumbani kwake mpaka hapa tulipo. So sina cha kusema zaidi ya kusema endelea kuifuatilia Wasafi TV Africa is Watch. Hivi ni kweli kwenye TV yako. Sisi hatuna la kusema zaidi ya kusema kwamba ameingia BABA LEVO, fundi majumba. Sasa leo na majumba yametengenezeka. Behind the camera naitwa Baba Nahi ya Chuma TZ, au sio bwana Chobi Dar es Salaam, au sio bwana Juma pale, au vipi bwana Abdi Shoes miguu mikali OG, unapata viatu vya Kinyamwezi kutoka kwa Abdi Shoes, lakini pia nguo kali unazipata kutoka kwa Oscar Fashion. Kwa hiyo vaa pendeza hivyo yani.
Middle name Pop, middle name Pop, nikipita pale washa mataa, mana mimi ni star, mina shoot my gratata, gratata, mina shoot my game ni matata, gratata, gratata, mina shoot my middle name Pop, middle name Pop, nikipita pale.